Naam, mtazamaji wetu, ni matumaini yangu hujambo na ni buheri wa afya. Tunaendelea kujuza habari mbalimbali na matukio yanayoendelea kujiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Yasinta Lisu. Mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ameshutumiwa kwa kutuma mamluki nchini Canada ili kumuua aliyekuwa afisa wa ujasusi wa Saudi. Mpango huo wa kumuua Saad al-Jabiri ambao haukufanikiwa ulifuata muda mfupi baada ya mauaji ya mwanahabari aliyeuawa nchini Uturuki Jamal Khashoggi. Nyaraka zilizowasilishwa katika mahakama ya Marekani zimedai. Bwana Jabri, afisa mstaafu wa serikali ya Saudi Arabia, alikimbilia ughaibuni miaka 3 iliyopita. Tangu wakati huo amekuwa akipewa ulinzi binafsi mjini Toronto. Mpango huo wa mauaji inasemekana kuwa ulifeli baada ya maafisa wa mpaka wa Canada kuanza kushuku kikosi hicho walipokuwa wanajaribu kuingia nchini humo kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Toronto Pearson, nyaraka zilizowasilishwa mahakamani zinaonyesha. Kwa miaka mingi, Bwana Jabri mwenye umri wa miaka 61 alikuwa kiungo muhimu katika huduma ya ujasusi ya siri Uingereza na mashirika mengine ya kijasusi ya nchi za Magharibi nchini Saudi Arabia. Mamlaka ya kurasa 106 ambayo bado hayajaidhinishwa yalifunguliwa Washington DC yakimshutumu mwanamfalme kwa kujaribu kumuua Bwana Jabri ili kumnyamazisha. Bwana Jabri amesema hilo ni kwa sababu yeye anajua taarifa nyeti. Nyaraka inasema hayo ni pamoja na ufisadi na usimamizi wa kikundi cha mamluki nje ya nchi kilichopewa jina la kikosi cha Tiger. Mwanachama wa kikosi cha mamluki cha Tiger walihusika na mauaji ya mwanahabari Khashoggi aliyeuawa ndani ya ubalozi wa Saudi mjini Istanbul mwaka 2018. Nyaraka iliyowasilishwa mahakamani inasema. Baada ya kutoroka Saudi Arabia mwaka 2017, Bwana Jabri alikimbilia Canada kupitia Uturuki. Anadai kwamba Bwana Mohammed bin Salman alifanya majaribio kadhaa ya kumrejesha Saudi Arabia kiasi cha hata kutuma ujumbe wa kibinafsi ikiwemo ule uliosema, bila shaka hatimaye tutakukamata tu. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo tunaendelea kukuletea siku hii ya leo. Tafadhali endelea kutufuatilia kupata habari nyingine mbalimbali. Mimi ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.